Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribisha katika sehemu ya 28 simulizi Ndoa ya Mashaka. Ila ningependa kidogo tujikumbushe katika sehemu ya 27 tulipokuwa pale tumeishia. Katika sehemu ya 27 tulikuwa tumeishia pale ambapo mama yake na Danny pamoja na Rachel alikuwa ameelekea pale nyumbani kwa kina Diana, na alikuwa amemshika mtoto na kusema kwamba mtoto huyu kwa nini mnamuita kwa jina la Zawadi? Inatakiwa mumuite kwa jina langu la Priska. Na baada ya kuzungumza hivyo tukaona pale mama yake na Danny alikuwa akianza pale kuwashwa kama upupu hivi ulikuwa umemwagikia baada ya kuzungumza jina lile. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo na kwa nini mama huyo anawashwa? Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuungane hapa kwenye sehemu ya 28 tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo, nini ambacho kimesababisha mama yake na Danny aweze kuwashwa. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji, na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ndio umeingia hapa, basi usiache kubonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuwa na kufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Yani pindi tu tutakapokuwa tukituma hapa simulizi, basi zitakuwa zikikufikia. Sasa karibu sana kwenye sehemu hii ya 28. Usiache kucomment hapo, kulike na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Karibu sana mpenzi msikilizaji wa simulizi ya Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Kiukweli mama yake na Rachel alikuwa akiwashwa sana pale, na alimweka mtoto chini na kiasi kwamba alikuwa akilia. Si unajua tena muwasho ulikuwa kama ule muwasho wa upupu ule. Kwa mtu ambaye anajua upupu anajua balaa lake. Ila Danny yeye wala kumuelewa mama yake na wala kuelewa ni kitu gani cha kufanya pale. Lakini akili ya Diana ikamcheza kwamba mtoto ndiye atakayekuwa labda amechukia baada ya bibi yake kumuita kwa jina lile, kwamba bibi yake alikuwa amemuita kwa jina la Priska. Basi Diana alimchukua pale mtoto wake na kuanza kumwambia pale, Zawadi, msamehe bibi yako. Alivyosema tu vile Diana, muda ule ule muwashi uliondoka kwa mama yake pale na Rachel, na alisimama huku akistaajabu hali ile. Kwa kweli alishindwa kabisa kuongea jambo lingine, kwani kwa muda huo aliondoka pasipo hata kuaga. Basi baada ya mama yake na Rachel ama mama yake na Danny kuondoka pale, Danny alimwangalia pale Diana na kumwambia, nashukuru mke wangu ulikumbuka kitu kama hicho. Yaani ilikuwa tabu hapa ujue. Ndiyo mme wangu, huyu mtoto ni Zawadi tu, hakuna jina lingine litakalopita kwake. Tumekubali na tutamuita hivyo na atakuwa vizuri tu. Imani yangu ni kwamba Zawadi ni mtu muhimu sana katika maisha yetu, alisema vile Diana. Na mtoto alionekana pale kutabasamu muda wote, na kisha wote Danny pamoja na Diana walitabasamu pia, bila kujali kuwa mama yao alikuwa ameondoka hapo muda mfupi ambao ulikuwa umepita baada ya dhama kutokea pale ndani ya nyumba ile. Yani mama alikuwa akiwashwa sana. Basi usiku wa siku hiyo walikuwa wakijadiliana ni namna gani ya kuishi pale na mtoto wao. Danny alimwambia pale Diana, kwa hiyo sasa ni muda wa kuwa na msaidizi wa kazi hapa nyumbani, eh? Ya, inatakiwa tupate msaidizi hapa akusaidie. Msaidizi? Msaidizi wa kazi gani? Na atalala wapi Danny? Jamani mke wangu, si wa kumsaidia hapa mtoto? Hapana. Kwa sasa nipo nyumbani, kumbuka nimepata likizo ya uzazi wa miezi 3. Yaani tafute msaidizi wa kazi gani? Diana, kuna muda unahitaji mke wangu.
Fikiria ukirudi kazini itakuwaje? Danny, fikiria pia mambo yanayoendelea kwa mtoto wetu. Hivi itakuwaje pale itakapoanza kusikika kwa watu wengine? Nitamlea tu Zawadi, hakuna tatizo. Nikianza kazi nitakuwa nampeleka kwa mama. Labda huyo msaidizi aende kukaa pale kwa mama, lakini sio kukaa hapa nyumbani, hapana. Kwa kweli sitaki nikukose mme wangu, alisema vile Diana. Na Diana alicheka, ila alikuwa akifurahi sana kwa sababu Diana kama alikuwa akionyesha hivi dalili za kuwa na wivu. Ilikuwa ikidhihirisha kwamba kweli Diana alikuwa akimpenda pale Danny. Basi walifurahi siku hiyo na kulala pamoja pale kwa furaha. Sasa asubuhi ya leo Aisha yeye wala hakuwa na raha. Kwanza alifikiria kifo cha rafiki yake ambaye ni Ana, alafu hata msibani hakuonekana. Pia Aisha alikuwa akifikiria kuhusu mdogo wake Ana. Kiukweli alijikuta akipatwa na huzuni sana, na vile vitu ambavyo Peter alivyokuwa akizidi kumuonyesha ndivyo vilivyokuwa vikimkosesha kabisa amani katika moyo wake. Sasa kwa mara ya kwanza alimuona Peter akimsogelea na kuanza kuongea naye vizuri kama binadamu ambaye alikuwa amekamilika. Aisha, tatizo nini? Unajua na kufuatilia tangu jana, uli chakula, muda wote una mawazo. Leo ndio kabisa hauna furaha. Nadhani unatamani hadi kufa. Je, ni sababu ya mimi kudai haki yangu? Kwani ninachofanya mimi ni tofauti na wanaume wengine? Hebu funguka hapa na kusikiliza Aisha, alisema pale Peter baada ya kumuona kwamba Aisha akiwa katika hali ile. Jamani Peter, mimi namuwaza rafiki yangu Ana amekufa na sijaweza kwenda hata msibani, na ni leo ndio wanahaga na kuzika. Nitashindwa kuhudhuria mazishi ya rafiki yangu kweli? Alafu mdogo wake yupo polisi. Kwa kweli Nuru inaonyesha kabisa kudhamiria kummaliza dada yake. Anatia huruma sana Nuru. Yaani kiukweli namhurumia. Ni mtoto mdogo sana yule, alisema vile Aisha. Kwani yule Nuru ana umri gani? Ana miaka 18. Yaani kiukweli ni mdogo sana. Oh, kama ana miaka 18 basi huyo sio mdogo. Kiserikali ukitimiza hiyo miaka basi wewe unahesabiwa kama ni mtu mzima. Vipi kameshaanza masuala ya wanaume kweli? Aliuliza pale Peter. Mimi sidhani kwa kweli. Yule mtoto bado hata masuala ya wanaume hana. Okay. Kwa hiyo unataka kwenda kumuona sio? Ndiyo. Sawa, basi tutaenda wote, alisema pale Peter. Na Peter aliongea kama mtu mpole sana. Yaani unaweza sahau kabisa hata makosa yake kwa jinsi alivyokuwa akiongea pale kwa huruma na Aisha. Basi Aisha akajiandaa na Peter naye akajiandaa pia. Alafu akaondoka, ambapo moja kwa moja walielekea kwenye kituo cha polisi, kituo ambacho yule mdogo wake na Hana alikuwa amehifadhiwa, yanamaanisha Nuru. Walifika pale na waliitiwa Nuru pale kwa ajili ya kuongea naye. Ila Aisha alishangaa sana siku hii, maana polisi waliruhusu kuongea na Nuru pale bila hata rongorongo yoyote ile. Nuru alikuwa akilia tu na Aisha alikuwa akimbembeleza huku Peter akiongea kwa sauti ya utaratibu sana. Una uhakika kwamba haujampiga na jiwe dada yako? Jamani kweli mimi sijampiga, na hapa mbele ya Mungu sijampiga na jiwe mimi. Kwanza kwa nini nimpige dada yangu na jiwe jamani? Siwezi kufanya hicho kitu. Pole sana. Machozi yako yana hisia. Pole sana binti mrembo. Ila kwa sasa unatamani kitu gani?
Mimi natamani kumuona tena dada yangu, alisema pale Nuru. Binti, sema vitu ambavyo tunaweza kuvifanya. Dada yako amekufa na kumrudisha tena hatutoweza, kwa hiyo unaongea kitu ambacho kipo nje ya uwezo wetu. Peter aliongea pale. Natamani niwe huru, natamani kamzike dada yangu, alisema pale Nuru, na alikuwa akilia sana. Basi Peter akamwambia pale Nuru, usilie binti, utaenda kumzika dada yako, ila ukitoa ushirikiano wa kutosha kwangu, alisema vile Peter. Na kiukweli Aisha alishtuka sana, maana akawaza ndio yale mambo ambayo anayoteseka nayo kutokea kwa Peter pale. Na sasa Peter alikuwa akitaka kumtesa mtoto yule mdogo. Aisha alijikuta akimwambia pale Peter, Peter, huyu binti bado ni mdogo. Wewe, kwani mimi simuone kama ni mdogo jamani? Hata usijali, siwezi kufanya unachofikiria. Basi Nuru ilibidi tu akubali kutoa ushirikiano wowote. Kisha Peter alimwambia inuka twende. Aliinuka pale na kuanza kuondoka. Ila cha kushangaza, yani hakuna maelezo yoyote ambayo waliokuwa wameandika pale, na hakuna askari hata mmoja ambaye alikuwa amewazuia pale wasitoke. Basi walitoka pale kisha wakapanda bajaji ambayo moja kwa moja iliwapeleka pale msibani. Basi walipokuwa wamefika pale msibani, ndipo mwili wa Ana nao ndio ulikuwa ukiwasili pale msibani. Basi Peter alimwambia Nuru pale kwamba akasema kwamba yeye ndiye alikuwa amekuja pale kwa ajili ya kuchunguza mwili pale wa marehemu, na alimhakikishia Nuru kabisa kwamba endapo akimruhusu kwenda kuangalia mwili ule, basi hatosikia tena kesi ambayo iliyokuwa ikimkabili ikiendelea. Sasa Nuru anasogea pale karibu kabisa na wale waombolezaji ambao walikuwa akilia kwa muda ule. Anamfuata mama yake ambaye kwa muda ule alikuwa akilia sana. Yaani mtoto wake mmoja alikuwa amekufa na mtoto wake mwingine ambaye ni Nuru ndiye hivyo tena anashtakiwa na kesi ya mauaji. Basi Nuru alimwambia pale mama yake jambo lile ambalo alikuwa ameelezwa na Peter. Na yule mama bila kinyongo aliruhusu jeneza lile liingizwe ndani, alafu Peter aingie kwa ajili ya kufanya uchunguzi kama alivyokuwa amesema. Yaani kwa wakati huo hakuna alikuwa akiwaza kuwa maiti inatakiwa kuchunguzwa hospitali. Yaani kila mmoja kama alikuwa amepumbazika hivi. Ila kwa upande wa Aisha, yeye kama alikuwa na wasiwasi, ingawa hakuwa na la kufanya. Peter basi alikaa na ile maiti ndani kama lisali zima hivi, na hakuna ambaye aliyekuwa akioji mpaka pale alipokuwa amemaliza. Ndipo akachukua maiti ile na kuifanyia shughuli ya maziko. Hakuna hata ambaye alikuwa amechunguza tena maiti ile. Peter alitoka pale na kumwaga Aisha, kisha akaondoka zake, na akumwambia Aisha kwamba waondoke wote kwa siku hiyo. Basi mama yake na Diana naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekwenda kwenye mazishi ya Ana. Kwa hiyo alipomaliza pale alirudi nyumbani kwake. Ila njiani kuna gari la kukodi lilisimama karibu yake. Kisha kwenye gari lile alishuka Baraka, ambapo alimuita mama yule na kumsalimia kisha kumpatia lifti pale kumpeleka nyumbani kwake. Jamani, si una safari zako mwanangu? Ndiyo mama, wala usijali, tunafika nyumbani tu. Kisha huyu dereva ndio atanipeleka safari zangu, alisema vile Baraka. Na basi mama yake na Diana alipanda gari lile ambalo moja kwa moja lilimfikisha pale nyumbani kwake. Kisha alishuka pale. Baraka alimpatia mama huyu shilingi 50,000 kwamba ni zawadi kwa ajili ya mtoto wa Amanda, maana aliambiwa kwamba Amanda naye alikuwa amejifungua. Kwa kweli mama yake na Diana alikuwa akishangaa sana, ni wapi ambapo Baraka alipokuwa amepata pesa. Basi alipoingia ndani kwake ndipo alipompigia simu Diana na kumwambia yote yale ambayo yalikuwa amejiri.
Diana mwanangu, yani sijui Baraka kapata wapi pesa siku hizi. Amenipatia lift na leo kanipatia shilingi 50,000. Mama, Baraka huyo kabisa. Ndiyo mwanangu. Yani Baraka kiukweli hadi nimeshangaa, alisema pale mama yake na Diana. Na kiukweli kama alionekana kushangaa, tunajua kabisa kwamba kipindi cha nyuma Baraka ilikuwa ngumu sana kumpatia mtu pesa, ama yani hakuwa na kitu chochote of course. Alikuwa ni kama mtu ambaye Mario tunaweza tukasema kwamba muda wote alikuwa akimtegemea pale Diana. Kwa hiyo mama yake na Diana alikuwa na haki kabisa ya kushangaa pale. Basi Diana alicheka pale na kuagana pale na mama yake. Na mama yake na Diana alimsimulia pale pia Amanda na mambo ambayo Baraka alikuwa amemfanyia, na pia alimuonyesha zile shilingi 50,000 alizokuwa amempatia. Amesema hii hela ni zawadi kwa ajili ya mtoto wako shoga yangu, lakini sikupi, hii ni yangu, maana wewe tayari unazo hela ambazo umepewa na mume wako, alisema mama yake na Diana pale. Lakini Amanda alicheka tu, kisha mama yake alianza kumwambia habari za msibani. Mwanangu, hebu tuachane kwanza na hayo yote, nikueleze mambo ambayo yamejiri kule msibani. Unajua kwamba msibani alifika Aisha na yule Nuru mdogo wake na Ana na yule Peter yule mme wako. Mara sijua kaongea nini, basi jeneza likapelekwa chumbani na Peter akaingia. Baadaye nikasikia eti ni mchunguzi. Alikaa huko kama lisali zima, na alipotoka huko tukaenda kuzika. Sasa Amanda, huyu mme wako huo uchunguzi kaanza lini? Mama, ujue unanitisha, yani hata sielewi. Sasa Peter anaenda kuchunguza nini kwenye maiti? Hapo hata mimi mwenyewe sijui. Yani anachunguza kama Ana alipigwa kweli au la. Hata sielewi jamani. Mwanangu, licha ya mambo yote ambayo Peter anayafanya kwetu, ila natakiwa na sisi kuanza kumchunguza pia. Sawa mama, maana hii sio hali ya kawaida. Yaani imenitisha, ila nilishindwa kuongea pale msibani ujue, alisema pale mama yake na Amanda, na wakajikuta pale wakiongelea matukio yote ambayo yalikuwa yametokea pale kwenye msiba wa Ana. Sasa tutokee hapo tuelekee kwa upande wa Danny na Diana. Ilikuwa ni usiku ambapo Diana na Danny walikuwa wamelala. Ila Diana alijiwa na ndoto na ilimfanya ashtuke sana. Na hata Danny pia alishtuka. Vipi mke wangu, mbona hivyo? Danny, nimeota ndoto ya ajabu. Umeota ndoto ya ajabu? Ndoto gani hiyo? Nimeota hivi, eti kuna mtu amekufa, alafu kuna mtu akajifungia na hiyo maiti, tena ni maiti ya mwanamke, alafu akamkata yule mwanamke sehemu zake za siri, kamkata makalio na matiti, alafu yule mtu akaondoka navyo. Lakini hao wazikaji ambao walikuwa wakienda kuzika maiti hiyo wala hawakudadisi, walichukua maiti ile na kwenda kuizika. Mke wangu, ndio ndoto gani hizo? Jamani Danny, hata mimi sielewi mme wangu, yani nashangaa tu. Basi tulale, acha kuwa na mawazo mabaya. Unajua kuwa kesho naenda kazini mie, likizo yangu imeshaisha, alisema pale Danny. Sawa mme wangu, nitabaki mwenyewe ila nitakuwa na kumisi. Usijali bwana, nitakuwa na wahi kurudi, alisema vile Danny, na basi waliendelea pale kulala.
Na palipokucha tu basi Danny alijiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini kama alivyokuwa akienda mwanzoni. Ila tu hakuweza kwenda na Diana kwani alikuwa akilea, na hata hivyo alikuwa amepata likizo ya miezi 3 kwa ajili ya uzazi. Kwa hiyo basi Danny alikwenda kazini peke yake na Diana yeye alibaki pale nyumbani peke yake. Sasa pale kwenye mida ya mchana Diana alipata mgeni na mgeni huyo alikuwa ni Recho. Basi Diana alimkaribisha tu vizuri kwani hakuwa na vinyongo naye, ingawa Recho alionekana kutokufurahia ile hali ambayo alikuwa Diana kuwa na mtoto pale. Sasa Recho alifika pale kwa Diana na kusema, nimekuja kumuona mtoto. Usione kimya tangu juzi tulikuwa kwenye msiba. Msiba? Msiba wa nani tena? Jamani Diana, kumbe una habari eh? Basi yule Hana ambaye ni rafiki wa dada yako Amanda amekufa. Kiukweli Diana alijikuta akishangaa sana kuambiwa juu ya mlolongo wa msiba ule hadi siku ambayo walikuwa wamekwenda kuzika. Diana alishangaa sana. Na Recho alikuwa akiongea vizuri tu kama hakuwahi kabisa kuwa na ugomvi pale na Diana. Basi kuna jambo shoga yangu lilitokea pale msibani. Jambo gani hilo tena? Mwenzangu, si alikuja mdogo wake marehemu na mbaba mmoja hivi, sijui niseme ni mbaba au niseme mkaka, ila ni mkubwa mkubwa hivi. Alafu tukasikia kwamba anakwenda kumchunguza marehemu kama kweli alikuwa amepigwa na jiwe au la. Na akasema kwamba anaingia peke yake kwa marehemu huyo ili aweze kumchunguza. Si amekaa mule ndani lisali zima. Kwa hiyo alivyotoka basi ndo tukaenda kuzika. Yaani siku hizi wachunguzi wanafanya kazi kubwa sana, na ni kazi ya kipaji ujue. Yaani kukaa na maiti ndani peke yako muda wote huo. Mimi naogopa, yani ni kipaji kwa kweli, alisema vile Recho. Ila Diana muda wote alikuwa kimya. Kumbe alikuwa akifananisha yale maneno ambayo alikuwa akiambiwa na Recho na ile ndoto ambayo alikuwa ameiota usiku wa jana yake. Lakini Recho alimshtua pale Diana na Diana alishtuka, na sasa alikuwa sawa tena. Na Recho alikuwa amefika pale kwa ajili ya kupeleka umbea tu. Hakusema kwamba Diana sijui nipe mtoto nimwangalie nimbebe. Hapana, yeye alikuwa ameleta umbea tu pale. Kisha akatoa ile shilingi 50,000 ambayo alikuwa amepewa na Baraka kumpatia pale Diana. Diana, nimepewa hii zawadi kwa ajili ya mtoto. Diana akapokea zawadi ile na kumuuliza Recho, nani amekupatia? Amenipatia Baraka. Siku hizi Baraka ana hela huyo. Aya basi mwambie asante. Kwa hiyo Diana, hutaki kabisa kumuona Baraka eh? Jamani Recho, mbona una kilanga na wewe? Yaani toka umefika hapa, ukimaliza hili unaanza lingine. Sasa nionane na Baraka wa nini mimi wakati nimeshaolewa na kaka yako? Alafu tangu umefika hapa hata kusema kwamba nikupatie mtoto umshike hakuna. Ukitoka hili unaongea hili, ukitoka hili unaongea lile. Jamani Recho, alisema pale Diana. Na Diana alikuwa akimwangalia pale Recho ambaye kwa muda ule alikuwa amekaa pale chini. Ui, he. Nani akwambie umpe mtoto wako amshike? Unadhani mama hajanisimulia kilichomtokea juzi hapa? Ila taka usitake, hilo jina la Zawadi utaita wewe pamoja na mme wako, ila sisi hatuwezi kumuita kwa jina hilo. Hakuna atakayeita jina hilo la Zawadi, majina ya Kiswahili kama hayo. Nani amuita huyo mtoto eh? Hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Akija kwetu ataitwa kwa jina la mama tu.
Huyo mtoto ataitwa kwa jina la Priska, alisema vile Lecho, na ghafla Lecho naye alianza kuwashwa pale, yani kama alikuwa amemwagiwa pale na upupu. Tena Lecho alikuwa akiwashwa mpaka alikuwa akigaragara pale chini. Diana alimwangalia na kutikisa kichwa, kisha akamshika vizuri mwanae, maana alikuwa katika mikono yake, na kumwambia pale, Zawadi, msamehe shangazi yako. Basi baada ya Diana kusema vile, ule muwasho uliisha pale kwa Recho, na kwa kweli aliinuka na kuondoka pale pasipo hata kuaga. Kiukweli Diana alicheka sana, ila kwa upande mwingine alipenda sana ile staili ile, maana wale vierere wote walikuwa kikomeshwa pale. Basi Diana alijisemea, ila hii ni komesha. Yaani mtu unampa mtoto jina kama ulinisaidia kwenda leba. Jina la mtoto ni maamuzi yangu, na kuhusu jina gani linamfaa mtoto wangu ni maamuzi yangu pia. Mimi ndiye naijua kwa nini nimempatia mwanangu kwa jina hili. Alafu wenyewe wanatoka huko na kutaja majina yao, ila wanaipata haswa, yani wamekipata cha mtema kuni hapa, alisema vile Diana, na alicheka tu. Na Diana alipokuwa amerudi pale, basi alimsimulia pale kuhusu Recho, ambapo Danny naye alicheka pale. Kesho yake wakati Diana ametulia nyumbani kwake na mwanae, alisikia mtu akigonga pale mlango na aliinuka kwenda kufungua mlango ule. Ila mtu yule alikuwa ni Baraka, na Diana alishangaa sana kumuona pale Baraka. Baraka? Alishangaa pale Diana. Ndio mimi Diana, ya nimekuja kukuona hapa, mwanamke ambaye usitoka kabisa katika mawazo yangu wala kwenye moyo wangu. Baraka, kwani una nini wewe? Mimi ni mke wa mtu sasa na ni mama tayari, unataka nini kwangu? Nisikilize kwanza Diana. Zamani nilikuwa Baraka Rofa, yani sikuwa na mbele wala nyuma, ila kwa sasa nimekuwa Baraka tajiri, maana nina pesa za kukutunza wewe, mwanao pamoja na mme wako. Diana, nilikuwa na kuomba unirudie ili tuweze kutumia pesa hizi kwa pamoja. Baraka, kwani nimekwambia mimi nataka pesa? Hata kama hujaniambia Diana, ila kumbuka katika maisha haya basi pesa ndio kila kitu. Yaani hakuna chochote pasipo pesa. Diana, nina pesa za kutosha kwa sasa, nahitaji tukatumie. Yaani mwanaume anakufuata ukiwa na mtoto mchanga hivyo, ujue mwanaume huyo ana mapenzi ya dhati na wewe. Kwa kweli najutia yote ambayo nimekutendea kipindi cha nyuma Diana. Ila maskini na ufukara wangu ndio ulifanya niwe vile, ila kwa sasa nahitaji tena na nakuhitaji pia mama. Baraka, asante sana, ila mimi sikuhitaji tena. Nimetulia na mme wangu na kiukweli nampenda sana mme wangu. Jamani Diana, kwa sasa nina pesa mie, nina hela sana. Diana, hutaki hela wewe? Baraka, mimi Diana sikukupendea hela, umenisikia? Nilikupenda na ufukara wako, ukuwa hata na mia, lakini nilikupenda Baraka. Nilikuwa nawaona wanawake wenzangu jinsi wanavyoongwa na wanaume wao, ila sikujali kwa sababu nilikuwa nakupenda na niliamini kwamba ipo siku maisha yetu yatabadilika. Baraka, sikukuacha kwa sababu ya ufukara wako au masikini ambao ulikuwa nao. Nilikuacha kwa sababu ya tabia zako. Yaani sikuweza kabisa kuvumilia tabia zako, zilinichosha kwa kweli. Na sikutaki sio sababu umekuwa tajiri, hapana. Ila sikutaki kwa sababu nimempata mtu anayejua hitaji langu, anayenijali na kunithamini. Awe na kitu asiwe na kitu, nitampenda milele, alisema vile Diana. Na Baraka alimwangalia pale Diana, yani hakuamini kama Diana alikuwa amebadilika kiasi kile. Yani huyu Diana ambaye alikuwa akimlilia kila siku kwamba alikuwa akimpenda, alafu leo hii alikuwa akimkataa. Na wakati huo Baraka yeye alikuwa na pesa za kutosha. Yani Baraka alimwangalia pale Diana na hata hakuweza kabisa kummaliza. Kisha Diana alimwambia pale Baraka, Baraka, naomba uondoke sasa hivi. Sitaki mume wangu aje akukute hapa nifikirie vingine. Nimeamua kuolewa na nimeamua kuzaa. Tambua kwamba nampenda sana mume wangu na nampenda sana. Kwa hiyo kama unapofikiria kuwa kuna nafasi kwenye moyo wangu, jua kabisa kwamba umekosea. Yaani umekosea kabisa. Mimi ni wa Danny kwa sasa na Danny ni wa mimi. Nimemaliza hapa Baraka. Tafadhali nakuomba uondoke, alisema vile Diana na kufunga mlango wake. Kwa kweli Baraka hakuamini kabisa kwamba Diana alikuwa amemtolea nje kiasi kile. Basi alikuwa akiwaza ni kitu gani anaweza kukifanya kikaumiza moyo wa Diana. Tutoke hapo tuelekee kwa upande wa Aisha. Zilipita kama siku tatu, Aisha yupo pale nyumbani kwa kina Ana, sababu ndio walikuwa kwenye matanga. Ila Nuru yeye wala kurudishwa rumande na Aisha wala akusumbuliwa hewani na Peter. Kwa kweli ilikuwa ni tofauti sana kwake na alitamani sana maisha yake yote yawe huru kabisa. Basi walimaliza shughuli za matanga na siku hiyo Aisha aliweza kuagana kwamba alikuwa anakwenda nyumbani kwao. Basi walimaliza pale shughuli za matanga na siku hiyo Aisha aliweza kuaga kuwa alikuwa anakwenda nyumbani kwao. Familia ya kina Ana bado ilikuwa na maswali mengi sana kuhusu kifo cha Ana. Ila swala la Nuru kupona kidogo lilikuwa limewapa nafuu pale. Basi Aisha alimalizana nao pale na kuondoka zake, ambapo moja kwa moja alienda kwao na kukutana na rafiki yake ambaye ni Latifa, kisha wakasalimiana pale na kuanza kuongea. Unajua kwamba mimi nilikuwa najua kwamba upo nyumbani kwenu, alisema pale Latifa baada ya kumuona pale Aisha. Amna Latifa, nilikuwa nasubiria kwanza tanga ndugu liishe. Si unajua mimi na Ana urafiki wetu ulikuwa kama ndugu. Naelewa shoga yangu, hata mimi ningekaa kwenye matanga, ila kuna kitu kilinifanya nisiwepo hapo, maana mama yangu ni mgonjwa, basi ikabidi niweze kwenda kumwangalia. Sawa, hujafanya vibaya rafiki yangu Latifa, ila tumemaliza salama, karibu nyumbani, alisema vile Aisha. Sasa shoga yangu, mie kuna jambo nataka nikuulize, labda na wewe mwenzangu uliliona jambo lile. Ehe, jambo gani? Unajua nilipomshika mtoto wa Amanda sikujihisi vizuri kabisa. Nilihisi mwili wangu ukikosa nguvu kabisa na sikujua ni kwa nini. Bora hata mimi sikumshika. Jamani, kumbe kumshika bora, yani nilihisi mwili wote umekosa nguvu. Ila sikusema siku ile. Sema kitu ambacho kimenifanya nije nikuulize ni kuwa hivi, kila nikilala huwa najiwa ndotoni na yule mtoto wa Amanda. Tena kwenye ndoto anaongea kabisa. Yani kiukweli naogopa sana ujue Aisha. Latifa, mtoto huwa anasemaje? Ananiambia hivi, eti mwambie mama aniite Mashaka. Ujue ukweli mimi naogopa sana. Yani naogopa. Na kila siku nikilala lazima yule mtoto anijie ndotoni. Mashaka. Yani ukienda kumwambia Amanda hivyo, Lazima akuhisi kwamba wewe ni mchawi. Jina gani hilo? Ila hata mimi ukija kuniambia nimuite mwanangu kwa jina hilo, kiukweli lazima tugombane aisee. Sasa Aisha, nifanyaje na huyu mtoto ananijia ndotoni kila siku? Cha kukushauri Latifa, yani wewe potezea tu, alafu hiyo ndoto ikiwa inakujia, kunywa zako safari zako mbili kabla ya kulala, alafu lala uone kama hiyo ndoto itakuja. Aisha, ujue umenichekesha sana. Umenikumbusha marehemu Hana jamani. Do. Yani maisha haya si chochote wala si lolote. Yani leo hii tunamuita Hana marehemu kweli. Alisema vile Latifa, na wakajikuta wakiwa kwenye simanzi kubwa. Ila wakati wanaongea pale alitokea Peter na kuwasalimia, kisha akamwambia Aisha kwamba alikuwa akienda nyumbani kwao. Basi Aisha akamtonya pale Latifa kwamba asiondoke na afuatane naye mpaka nyumbani kwao, ambapo Latifa alifanya hivyo na Peter alimuuliza pale Latifa, basi nilivyoona mmesimama pale nilijua labda Aisha anakusindikiza, kumbe wewe ndio unakwenda nyumbani kwao. Ndiyo shemeji. Sawa, vizuri, twende wote basi. Basi wakaenda hadi nyumbani kwa kina Aisha, ambapo Latifa alikuwa akisubiri tu kuambiwa na Aisha kuwa aondoke. Kwa hiyo alisimama tu pale nje. Peter aliomba kidogo kuongea na Aisha pembeni, na Latifa alitamani kusikia kile kitu ambacho walichokuwa wakizungumza pale Peter pamoja na Aisha. Maana ile ishara ya Aisha kwamba asiondoke alihisi lazima ina maana kubwa sana. Kwa hiyo hata Peter alipokuwa amesogea pale pembezoni na Aisha, basi Latifa alisogea pia karibu yao ili kusikia walikuwa wakiongea kitu gani. Lakini Peter alielewa kila kitu, kwani alifanya mazungumzo na Aisha, na mazungumzo hayo Aisha kuwa ameyafikiria kabisa. Sikia Aisha, nataka ukamtafutie mke wangu zawadi nzuri sana. Yaani nimefikiria ni zawadi gani ya kumpatia ila nimeshindwa. Nataka mke wangu nimpatie zawadi kwa kunizalia mtoto mzuri sana wa kiume. Sasa wewe ni mwanamke mwenzio yule, lazima unajua ni zawadi gani ambayo inamfaa. Naomba ukamtafutie zawadi nzuri kesho umpelekee. Ikifika tu najua utanipigia simu na nitafurahi sana kama utampatia zawadi ambayo ataipenda. Chukua na hii pesa ukamtafutie zawadi hiyo tafadhali Aisha. Alisema pale Peter, na alitoa pesa nyingi sana kwenye bahasha ambayo alikuwa ameshika mkononi, kisha akampatia pale Aisha, na Aisha alipokea pesa ile, ila alikuwa akitetemeka hivi. Alafu Peter akamwambia pale Aisha, hiyo ni shilingi 600,000. Utamtafutia zawadi ya 500,000, alafu 100,000 utaifanya kwenye nauli pamoja na mizunguko yako. Alisema vile Peter, na Aisha alipokea ile pesa bila ya kusema chochote, maana binafsi alikuwa akiogopa sana. Basi Peter alivyomaliza pale kuongea na Aisha, alisogea pale ambapo alipokuwa amesimama Latifa, ambapo Aisha alikwenda kuziweka zile pesa ndani. Peter alimwambia pale Latifa, shemeji, unakunywaga pombe? Ndiyo, ila sio sana. Ah, okay. Kuna rafiki zangu nilipanga kukutana nao, basi twende wote shemeji, ukanywe mbili tatu, ila Aisha usimwambie maana ajui kama anakunywaga kidogo. Alisema pale Peter, na Latifa alicheka tu. Na muda ule ule Aisha alipokuwa ametoka ndani wakamuaga, kisha Latifa akaondoka zake na Peter naye pia aliondoka zake. Aisha alitamani sana kumwambia rafiki yake ambaye ni Latifa kwamba asiongee na Peter, ila alikuwa akimwaminia kwa sababu Latifa huwa ni mtu ambaye alikuwa na misimamo kidogo, lakini kwenye pombe na yeye alikuwa ni mgonjwa. Basi Peter pamoja na Latifa walitembea kidogo, ambapo Peter alisimamisha pale bajaji ili wapande. Sema kabla ya kupanda bajaji ile alipita mtu ambaye alikuwa akiuza koni. Basi Peter alimuuliza pale Latifa, "Shemeji, unapenda koni eh? Naona unaziangalia sana." Aliuliza pale Peter, na Latifa alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa akipenda koni. Basi Peter alimnunulia pale na kupanda kwenye bajaji, ambapo Latifa alikula koni ile, ila alijikuta kama akianza kupatwa na usingizi wa hali ya juu. Latifa alikuja kushtuka yupo kwenye nyumba ambayo asikuwa akifahamu, huku akijihisi maumivu sana. Ila wakati alipokuwa akiendelea kutafakari ni wapi hapo alipo, mara alienda Peter huku na Peter alikuwa akicheka. Latifa alikuwa akiamaki sana. "Ah, umenifanyaje wewe?" Aliuliza pale Latifa kwa mshangao baada ya kumuona Peter. "Ah, wewe ni mtoto wa kike alafu unapenda sana pombe. Eti nakwambia twende tukanywe, unapeleka tumbo lako mbele, hata hujihurumii. Kwa taarifa yako, mimi huwa sinywagi pombe kabisa, na hata kuonja huwa mimi sionji kabisa pombe," alisema pale Peter. "Kwa hiyo umenifanyaje? Kwani mwanamke na mwanaume wakijifungia chumbani peke yao huwa wanafanyaje? Hebu chukua nguo zako uvae, mjinga wewe," alisema vile Peter na kumrushia zile nguo Latifa, ambaye alizichukua na kuzivaa kisha akainuka pale, na Peter aliendelea kuongea. "Najua kabisa kwamba mate alikuwa akikutoka wakati nampatia Aisha zile pesa, ukatamani upewe wewe. Nikupe wewe, umenifanyia kazi gani? Ila zoezi ambalo nitakalokupa kwa sasa ni kutokusema kwa yoyote kuhusu kitu ambacho kimetokea baina yetu," alisema pale Peter. Na Peter alimwekea pale pesa Latifa kwenye nguo zake, na Latifa aliondoka pale huku akiwa na maumivu sana, na pia alikuwa na mawazo sana kwa sababu hakutegemea kitu kama kile kumtokea. Sasa siku ya leo Aisha alipeleka zawadi kwa kina Amanda kama alivyokuwa ameagizwa pale na Peter. Kwa kweli Amanda alikuwa ameshangaa sana, ila Aisha akamwambia pale Amanda kwamba Peter ndiye alikuwa ametuma zawadi hizo. Kiukweli Amanda alifurahi sana kuona kwamba Peter alikuwa akimpenda sana. Yaani Aisha alitamani kumwambia ukweli Amanda, ila kiukweli alikuwa akiogopa sana. Basi waliendelea pale kupiga stori mbalimbali, na mama yake na Amanda alirejea pale, ila alishangaa zile zawadi, na alipoambiwa kwamba Peter alikuwa kamtuma Aisha kuleta zawadi zile, huyu mama alijikuta akizidi kumfurahia sana Peter. Ila aliamua kumuuliza kitu Aisha kutokana na yale maneno ambayo alikuwa ameambiwa na Ana kabla ya kifo chake na ile hali ambayo alikuwa ameiona pale kwenye mazishi ya Ana. "Aisha, hivi huyu shemeji yenu Peter unamuonaje wewe?" Aliuliza pale mama yake na Amanda. Na Aisha kama alikuwa amepigwa na bumbuazi hivi kwa muda ule, kwa sababu hakujibu chochote, bali alikuwa akimwangalia tu mama yake pale na Amanda. "Aisha, mbona unijibu?" Aliuliza pale mama yake na Amanda tena. Na safari hii Amanda naye ikabidi amuulize pale shoga yake. "Wewe Aisha, shoga yangu, hebu nieleze unachofahamu kuhusu Peter. Yaani wewe binafsi unamuonaje?" Binafsi mimi namuona kawaida tu kama watu wengine, alisema vile Aisha. Na mara mlango uligongwa pale. Kwa hiyo mama yake na Amanda alikwenda kufungua mlango ule, ila mgeni alikuwa ni Paulo. Na Paulo alipokuwa ameingia pale ndani wala hata kusalimia, bali alimwangalia pale Aisha kisha akamwambia, "Aisha, mwambie ukweli mwenzako ili umuokoe," alisema vile Paulo.
Na kiukweli Aisha alikuwa amemshangaa sana Paulo kwa jinsi alivyokuwa akimuhimiza kwamba azungumze pale. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapa, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kwenye simulizi yetu hii ya Ndoa ya Mashaka? Tumeona hapo Paulo akiwa anamuhimiza Aisha kwamba amweleze ukweli shoga yake jinsi anavyomuona Peter, lakini kama Aisha kama alikuwa kisita fulani hivi kumweleza, na tunajua dhama ambazo Aisha alizokuwa amezipata kutokea pale kwa Peter, na sio yeye tu peke yake, kuna Ana na leo ameingia Latifa kwenye mkenge ule wa kutafunwa pale na Peter. Kwa hiyo sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo? Je, Aisha atamwambia ukweli shoga yake juu anavyomuona Peter? Basi mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu ambazo zinazofuata, sehemu ya 29 na kuendelea. Na usisahau muda wote ulikuwa nami msimuliaji wako Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ndio umeingia hapa kwa mara ya kwanza, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati. Basi mimi niseme kwamba asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena katika sehemu ya 29 Ndoa ya Mashaka. Bye bye na siku njema.